Heshima siku wa leo, ndugu yangu, rafiki yangu na mwenyekiti wa budget wa kimataifa Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ambaye pia ni rafiki wa Marsabit sana, na unakaribishwa hapa ndugu yangu, na viongozi wote ambao wako hapa, Mheshimiwa Naomi, Mheshimiwa Ali Wario, Mheshimiwa Lekuton, Madam Woman Rep wa Baringo, Bishop wetu Kampicha, our MCAs who are here today, MCA wa Central, Kargi, Bise, na my sister from Karale, Mheshimiwa Rehema, na wageni kutoka Tana River, Mheshimiwa Fatuma Ware na Mheshimiwa Sane, viongozi wote wa kanisa, wananchi tukufu, wa wale ambao wamekusanyika katika kanisa hii siku ya leo, wageni wote, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Mara kwa mara tukisema kwa Waislamu Bwana asifiwe, wengine wananyamaza. Si, hata kama ni Muislamu Bwana lazima asifiwe. Bwana ni Mwenyezi Mungu. Na tena asalamu alaikum inamaanisha pia uwe na neema ya Mungu. Haimaanishi chochote. Hata Wakristo wakiambiwa asalamu alaikum wengine wananyamaza. So tujue namna hiyo. Basi nimefurahi kuwa hapa siku ya leo na tunashukuru sana Mheshimiwa Naomi kwa kualika sisi hapa na kanisa yetu hii ikiongozwa na Bishop Kampicha vile walitualika. Tumekuja kushirikiana katika harambee ya kanisa. Vile mnajua na imesemekana hapa, harambee ya misikiti huwa mimi nafanya, harambee ya kanisa vile vile nikialikwa huwa mimi nafanya. Kweli ama si kweli? Hii si mara ya kwanza, si mara ya kwanza, tumefanya mara mingi. Bishop, si ndio? Mara mingi. Mimi sibagui, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, nashirikiana kiasi ile mimi naweza, kwa sababu wakati wa uchaguzi hawakunibagua, wote walishirikiana wakanijenga kwa umoja. Kwa hivyo tukiwa viongozi lazima tubebe kila moja katika kaunti yetu, kila dini bila kuchagua. Kwa hivyo tuko pamoja kushirikiana katika maendeleo ya kanisa hii siku ya leo. Mgeni wa heshima, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu ametubariki na mvua tele katika taifa letu. Miaka miwili iliyopita ama mwaka moja na nusu iliyopita tulikuwa na ukame, ikafagia mifugo yetu yote tukaumia. Lakini hivi sasa tunashukuru tumepata mvua ya kutosha. Lakini sehemu nyingine katika taifa letu mvua imekuwa nyingi sana na watu wameumia. Kuna sehemu nyingine tumepoteza maisha ya binadamu. Tunasema pole kwa wale walioathiriwa na tunasimama na wao, tunawaombea Mungu. Tutashirikiana na viongozi wa sehemu hizo na kiongozi wa taifa pamoja na serikali ili tuweze kusaidia watu wetu ambao wanaumia. Vile vile Bwana mwenyekiti wa bajeti ya taifa, nataka kukushukuru wewe kwa njia ya kipekee kwa sababu umesimama na sisi wakati tulikuomba mchango, wakati tulikuwa tunajenga KMTC, tulikuwa karibu tumalize, equipping utusaidie. Mheshimiwa Rais akakuzungumzia ukatuwekea katika budget 50 million na hiyo kazi imekamilika. Tunashukuru sana. Vile vile Wakati ulitembea hapa ulitupromise pesa kadhaa, milioni 30 barabara ya Ambalo na mpaka DF kule, nafikiri uliniambia hiyo inakuja. Kuna headquarters ya hapa, DC's office 20 million umetuwekea kule Loyangalani Ward umetuwekea na sehemu zingine. Kwa hivyo tunakushukuru sana na tuendelee namna hiyo. Hii ni mara ya tatu ukishiriki katika harambee katika kaunti letu. Kule Northern tumetembea na wewe ukafanya mchango tukiwa na Mheshimiwa Wario Ade wa Northern huko kule Maikona, tukiwa na Mheshimiwa Lekuton kule Laisamis uliongoza harambee vile vile. Tena ukakuja leo katika harambee ya kanisa. Si huyu jamaa tunafaa kumheshimu bwana. Yaani nyinyi watu wa Marsabit, shukrani yenu ni hiyo kidogo tu, mtu anatusaidia hivi. Wapi makofi yake? Mimi kwa niaba ya watu wa Marsabit mimi nasema asante sana. Natoa shukrani zangu, tutashirikiana na wewe. Lakini mimi naona, nafikiri mbele inshallah itakuwa sawa. Sijui unalenga nini, lakini unashirikiana katika hafla za maendeleo kila sehemu ya taifa letu. Usichoke, tutasimama na wewe tukisaidia rais wetu na tujenge taifa kwa pamoja. Kwa leo sitasema mengi, kidogo tu, na usichoke kusaidia sisi, kwa sababu Mungu amekuweka mali ambapo unaweza kusaidia watu. Ukiangalia tu hii stadium hapa, the president had instructed last year, and I think the ministry concerned is doing something. They must have submitted something to you. Lakini wewe ndio mtu ya kusema okay or not okay. I know the resources are limited. So once that ministry brings their proposal, tafadhali sema okay, kwa sababu iko instruction ya rais hapo, na wewe umejionea na macho yako iko hapa, tumefikisha hapo kidogo, inataka usaidizi wako. Maneno ya restocking, the president had already instructed you, you already know and you've told me you're working on it. Hiyo insha Allah itakuwa, na tutakuombea Mungu, tunaombea Mungu rais wetu, tutatembea na yeye. Maneno mengine Mheshimiwa Naomi na wengine wamesema juu ya watu wa anti-corruption. Sitaki kusema maneno hiyo, wacha waendelee kufanya kazi yao na wafanye kazi kwa taratibu na kwa heshima, na nimesema tayari tutashirikiana kwa vyovyote, tutashirikiana, lakini ile inaudhi maneno ya familia. Wanasiasa tutachukua jukumu letu. We will take responsibility. I will be fully responsible for matters Marsabit while I am in office. But issues to do with my family, we need that respect and it must be kept off, and this is not negotiable. On my part, do your duty as required, as fairly as possible, and we will cooperate with you. So hiyo hatutaongea zaidi, na watu wetu tuko kanisani, niko na mtihani hiyo kidogo. Mimi najua mnaniombea pia hata mimi nipite hiyo mtihani. Si ni kweli? Wangapi wananiombea nipite hiyo mtihani? Basi, asanteni sana. Basi kwa sasa mimi nataka kuchukua nafasi hii. Sisi tutamkaribisha mgeni namna gani sasa? Mgeni wa heshima ambaye anatuletea pesa. Hapana, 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 hiyo pata hiyo hapana. Kila mmoja asimame na tupige ile makofi ya kilo ile ya zamani ya Moi. Si mnajua? Nikisema moja mtafanya nini? Haya, kilo moja, ya pili, ya tatu. Kiongozi, karibu, ongea na watu wako.
Lete mchango yako na tuendelee maneno.